Rais William Ruto ametangaza kwamba serikali itaanza kutekeleza mpango wa afya kwa wote kuanzia Januari mosi mwakani, akisema kwamba vikao vya umma kuhusu kanuni za mpango huu utaanza wiki ijayo. Rais William Ruto sasa akiagiza shirika la usambazaji dawa na huduma za matibabu KEMSA na lile la MEDS kushirikiana katika kununua na kusambaza vifaa vya matibabu kote nchini kwa lengo la kupunguza gharama za huduma za afya. Rais alizungumza katika kaunti ya Machakos wakati wa kuzinduliwa rasmi kwa maabara ya kisasa. Maabara hiyo ni ya pili aina yake nchini na inatarajiwa kuimarisha utafiti wa kimaabara humu nchini.
New facility will increase the capacity of the laboratory to carry out our wider range of tests, hence enhance contribution to improving quality of healthy commodities in the country and the region, and fighting the menace of counterfeit medicine.
This institution is a critical cog in delivery of healthcare in this country. So if we put MEDS and KEMSA together, that gives us 80%, which is critical in the 80-20 rule in ensuring that we get our supply chain right.
I want to congratulate MEDS because I have given the same instructions to KEMSA that going forward, local manufacturers take precedence over imports. So again, good luck with that conversation. And it is my intention that before 1st of January, we must have settled that conversation so that we can effectively make sure that all Kenyans have access to universal health.